Alala. Basi watu wa Githunguri na watu wa Kiambu, mimi nimefika. Mnasema tusonge wapi? Songa mbele kidogo basi, kidogo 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 mbele. Aya, Githunguri hoye! Githunguri hoye! Basi watu wa Githunguri, mimi nimefika hapa Kiambu leo kwa sababu ya mambo matatu ya muhimu sana. Mambo matatu. Kwanza, nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya barabara ya Kiambu County. Nyinyi mnajua barabara za Mau Mau, tuko na kilomita 220 ya barabara za Mau Mau hapa Kiambu, na tulikuwa tumefanya kilomita 60. Mimi nimeongeza kilomita 40, na leo mimi nimekuja na pesa 3.6 billion ya kusukuma barabara za Mau Mau. Neguo, tunaelewana? Na niko hapa na PS wetu wa barabara kwa sababu watu wa Kiambu waliniambia ya kwamba wanataka barabara zao zitengenezwe. Ni kweli ama si kweli? Mnajua hii barabara tulienda kuanzisha kutoka Ruiru ikafika hapa Githunguri ikakwama, si ndio? Na hii barabara inatakana itoke hapa Githunguri iende mpaka Uplands, si ni kweli? Sasa sikizeni, yule contractor alitusumbua nikamtoa. Sasa tunafanya procurement ya contractor mwingine, na wewe Bwana Mbugua, hii barabara sasa mimi nataka ikamilike ndani ya mwaka mmoja. Wananchi hawa niliwaahidi hiyo barabara na lazima itimike. Neguo, tunaelewana? Na zile barabara zingine zote, sikizeni watu wa Kiambu, in the last 2 years tumeongeza barabara ya lami Kiambu by 80 kilometers. Na mimi nataka niwahakikishie zile barabara zote za Mau Mau, all the 220 kilometers ni kazi yangu kuzimaliza, na zile zingine zote ni kazi yangu kuzifanya. Na hiyo barabara mtaniuliza mimi. Neguo, kwa miaka miwili mambo hayakuwa mazuri sana kwa uchumi wetu, lakini tumepanga mambo ya uchumi, sasa imekuwa dhabiti. Hiyo uchumi mnajua dola ilikuwa imefika 165. Sasa tumepanga imeteremka mpaka 128, 129. Mambo ya inflation ilikuwa 9%. Sasa tumeteremsha imefika 3.5%. Sasa kwa sababu uchumi imekuwa dhabiti, sasa tuko na pesa ya kukamilisha miradi yetu yote, and that is why nimekuja kuwaeleza ile kazi mlinipatia ya barabara, sasa mimi niko tayari kuzikamilisha. Neguo, jambo la pili, nimekuja hapa kwa sababu mliniambia ya kwamba bado kuna manyumba hazina stima, na sababu hiyo tumepanga national program ya kuunganisha karibu watu milioni 1 Kenya mzima kwa mambo ya stima, na watu wa Kiambu watakuwa katikati ya hiyo mpango ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi katika taifa letu la Kenya.
Na hapa niko na Bwana Wachira, Principal Secretary wangu wa mambo ya energy ama stima. Huyu Bwana Wachira ako na instructions, maagizo kwamba Kiambu must be in the middle ya hiyo kazi ya kuunganisha stima Kenya mzima, tukianza hapa Kiambu. Tumekubaliana jameni? Mimi nimekuja hapa, jambo la tatu, maneno ya soko. Tulikubaliana na nyinyi watu wa Kiambu ya kwamba soko ni muhimu kwa sababu inasaidia mkulima na inasaidia mfanyabiashara. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo hapa Githunguri mimi niliwaahidi nitawajengea soko. Leo mimi nimekuja hapa na milioni 270 ya kujenga soko ya Githunguri, na ndani ya mwaka moja Neguo Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya barabara, ya mambo ya ujenzi, yuko hapa. Huyu mama Alice Wahome, waziri wangu wa ujenzi, nimemwambia hiyo soko ndani ya miezi 10 iwe imekamilika, kwa sababu tumetoa kina mama wanauzia barabarani, tunataka warudi waendelee na biashara yao hapo kwenye soko yao. Neguo, sikizeni watu wa Kiambu, kwa Kenya mzima, the whole country, hakuna county nimeweka pesa ya masoko kuliko Kiambu County, kwa sababu mimi najua nyinyi ni wafanyabiashara. Kiambu hii tunajenga soko 25 mpya in this Kiambu na pesa ya national government. Tunaelewana watu wa Kiambu? Mbali na hii ya Githunguri, another 25 markets will be built in Kiambu. 11 of them zimepita 50%. Zile zingine zinaendelea kujengwa. Ndani ya mwaka huu mimi nitarudi hapa na hawa mawaziri kuhakikisha ya kwamba hizo soko zote ziwe zimekamilika, muweze kupata mahali ya kuuza mazao yenu ya shambani, na wafanye biashara wafanye biashara mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, kwa sababu ni haki yenu. Tumekubaliana watu wa Githunguri? Watu wa Githunguri tumekubaliana? Mimi najua ya kwamba bado tuko na barabara zingine iko na matatizo, kama ile barabara ya kutoka Karia kwenda Ikino. Na nimeona watu wa huko, huyu Kago Walidi aliniambia watu wanapanda ndizi pande hiyo. Mimi nataka niwaeleze hiyo barabara ya Karia kwenda Ikino, kwa sababu mimi nimefika hapa leo na huyu Kago amenisumbua sana na maneno yake kila siku. Wewe Bwana Mbugua, panga, weka milioni 50 ya kwanza tuanze hiyo barabara, alafu wewe Kimani Ichung'wah weka kwa budget pesa ya barabara hiyo ya Ikino, tumalizie hiyo barabara, barabara iishe. Tumekubaliana? Hiyo kazi tunataka ikamilike ndani ya mwaka moja, tuwe tumejenga barabara ya Ikino. Tumekubaliana jameni? Hiyo barabara lazima tujenge. Tumekubaliana? Tujenge hiyo barabara. Nasema tujenge hiyo barabara. Wale wanasema tujenge barabara nione kwa mkono. Sawa sawa. Jambo la tatu, mimi nimefika hapa leo kwa sababu mimi tulifanya iko hospitali yenu hapa ya Githunguri, na watu wangu wa jeshi walikuwa wanajenga hiyo hospitali. Niko hapa na PS wangu Bwana Mariro ameniambia ya kwamba hiyo hospitali watakamilisha ndani ya mwezi moja, na tutaweka equipment ili tuweze kuhand over kwa county government waweze kuendesha hiyo hospitali, wasonge nayo mbele, watu wapate matibabu, tusonge mbele kama watu wa Githunguri. Neguo, munasema tumalizie nyinyi hiyo hospitali? Munasema tuweke equipment ndani yake, alafu tu hand over kwa county government waweke madaktari ndani, muendelee na mambo yenu.
Basi hiyo kazi tumepanga tayari, na mimi nitarudi hapa kuja kufanya handover mwenyewe maalum. Neguo, tumekubaliana. Pia watu wa Githunguri mliniambia ya kwamba tupange mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ni wakulima wa maziwa, nyinyi ni wakulima wa kahawa, nyinyi ni wakulima wa chai. Ni kweli? Na mimi niliwaambia mambo ya kilimo tutawafukuza mabrokas na wakora na matapeli, hata wale walikuwa wamekita mizizi huko kwa kilimo ya kahawa, wale mabroka wote tumewafukuza. Ndio mumeona bei ya kahawa tu imepanda kutoka shilingi 70 sasa imefika 110, 120, 130 mpaka 140. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu mimi mwenyewe nilisema coffee reforms haiwezi kufanyika kwa wizara, nikasema coffee reforms ikuje kwa ofisi yangu, kwa sababu wale watu wa kuteka nyara mambo ya coffee ni watu wenye uwezo mkubwa. Nikasema wakuje wapambane na mimi, na ndio sababu tumerekebisha leseni zote. Imagine ati mtu mmoja alikuwa na leseni 4, ati yeye ni mkulima, ako na leseni ya milling, ako na leseni ya broker na ako na leseni ya kununua kahawa. Ndio wamegandamiza watu na wakulima wa kahawa miaka hii yote. Lakini mimi nataka niwahakikishie, tumekubaliana na Waziri Mutahi Kagwe ya kwamba mabroka na makatel ya mambo ya kilimo watoke Kenya, ama tuwafunge jela, ama waende safari hiyo ingine, nyinyi mnajua. Githunguri hoye! Githunguri hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Ndio mimi nataka niwaulize jameni, ndugu zangu watu wa Kiambu na Githunguri, sawa sawa, hasa viongozi wa hapa, mimi nataka niwaulize kwa heshima, tuache mambo ya kupigana, tuache kupiganisha wananchi, tuache kushindana. Hawa wananchi si wajinga, wanajua nani anafanya kazi, nani hafanyi kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Githunguri, si mlitupatia kazi sisi wote? Si MCA ako na kazi? Si mjumbe ako na kazi yake? Si gavana ako na kazi yake? Si mimi niko na kazi yangu? Si kila mtu afanye kazi jameni? Ama namna gani? Si ndio? Si mtihani mtatufanyisha 2027? Si ndio? Mtu akipita mtihani si anaendelea? Mtu akianguka mtihani si anaenda kulima nyumbani? Iko shida? Iko haja ya kupiganisha watu? Iko haja ya kuleta fujo? Iko haja ya fitina? Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani yetu? Ni nyinyi ama si nyinyi bwana? Si ndio? Si muliniambia nisomeshe watoto wetu? Si nimeajiri walimu 76,000? Si muliniambia nisimamie kilimo, nipunguze gharama ya mbegu na mbolea? Si mulisema tuunganishe stima, tujenge hizi mabarabara? Si mtaniuliza maswali 2027? Si nitajibu maswali? Nikipita mtihani si mimi naendelea? Nikianguka mtihani si mimi naenda kulima? Iko shida yoyote? What is the problem? Hakuna shida. Ama namna gani my friend? Tuko pamoja? Gavana hivyo hivyo, mjumbe hivyo hivyo, MCA hivyo hivyo. Hakuna haja ya kupiganisha wananchi. Ama namna gani jameni? Iko haja ya kupiganisha watu? Unaenda kwa mikutano, watu wanapigana, wanaumizana, nini? Why? Sababu gani? Iko haja kweli? There is no need. Wacha sisi tufanye kazi, kila mtu afanye kazi yake amepatiwa. Mwisho pale wananchi watatengenezea mtihani, tutapita hiyo mtihani tukiwa tumefanya kazi. Tusipofanya kazi, wananchi hao wanajua watafanya kazi gani. Tumeelewana watu wa Kiambu? Mnaniambia hawa viongozi waungane wafanye kazi pamoja, wawache kupigana ama namna gani? Please, viongozi wa Kiambu, wacheni vita, wacheni kupigana. Hawa wananchi wanataka muungane, mshikane, mfanye kazi pamoja. Na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Githunguri. Mimi mumenipatia kazi, si ndio?
Na mimi kama kiongozi wa taifa, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema ya kwamba nitaunganisha Wakenya wote, kwa sababu hakuna jamii, hakuna sehemu ya Kenya ambayo iko Kenya hii kimakosa ama kwa makosa. Watu wote wa Kenya ni ndugu moja, na mimi kama kiongozi wa taifa ni kuwaunganisha Wakenya wote, kwa sababu jamii zote, watu kutoka pande zote, nimesema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu, na ndio mimi nasema ile tunafanya kitaifa kuunganisha Kenya, mimi nataka viongozi wa Kiambu waunganishe Kiambu iwe moja ya sauti moja, sauti ya kazi. Mambo ya siasa itakuja baadaye, ama namna gani Kiambu? Si mnasema tufanye kazi? Na mimi nashukuru mumenipatia huyu Kabogo. Huyu Kabogo sasa ananisaidia kazi ya waziri, kunisaidia kusukuma kazi ya waziri, na yeye anafanya kazi ya ICT, si ndio? Na wale wengine wote tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mi naona kuna mvua inakuja na viongozi ni wengi. Huyu Kabogo anatosha ama hatoshi jameni? Very good. Kabla sijaita viongozi wale wengine, wacha nimuulize naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki atusalimie.
Githunguri oye! Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ biũ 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 biũ, nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri gũcera gũkũ gwitũ? Njoniai na guoko marĩa makenete nĩ ũndũ wa William Ruto gũcera gũkũ gwitũ. Mheshimiwa Rais, yangu ni kukushukuru kwa sababu ya kutembea hapa Kiambu leo. Mheshimiwa Rais, hao watu wetu ya Kiambu na watu ya Central, kwa sababu umekuwa Central tangu Jumatatu jioni mpaka leo. Leo ni Jumamosi. Hawa watu ya hii area wanapenda sana mambo ya maendeleo yao na wamekataa mambo ya siasa kutangulia mambo ya maendeleo. Neguo kana teguo? Wĩra wa mũndũ warie, wĩra wa mũndũ neguo kana teguo? Na mwenye alitufunza hiyo mambo ya kazi na bidii ni mwanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ambaye ametoka hapa, alitoka hapa Kiambu. Vile vile Mwai Kibaki alikuwa ametoka hapa akaendelea na hiyo maneno. Pia Uhuru Kenyatta alikuwa ametoka hapa, na hao wote ni walimu wetu, wametufunza ya kwamba ukiwa kiongozi weka wananchi mbele ya mambo yako binafsi. Neguo kana teguo? Pia wametufundisha ya kwamba kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa maendeleo. Sasa sio wakati wa siasa, sasa ni wakati wa maendeleo. Ndio umesikia rais amekuja hapa, maneno ya soko, stima, barabara, maji na mahali yao mengine. Na mimi nataka niseme hii nikimalizia. Mimi sasa ndiye msaidizi mkuu wa Mheshimiwa William Ruto. Kazi yangu ni kufuatilia ile maagizo rais amepeana ya wizara mbalimbali kuhakikisha ya kwamba imetekelezwa haraka, ndio rais akirudi hapa akute hiyo miradi imekamilika, atufungulie mabarabara, masoko, tusonge mbele na maendeleo. Si namna hiyo? Mumefurahia ziara ya rais hapa? Wacha nione kwa mkono wale wamefurahia. Asante. Thank you very much. God bless you.
Wacha nianze na Kabogo hapo.
Mwĩre andũ a Githũngũri, kai ndĩmwĩre andũ aitũ, akorwo kũrĩ andũ ogĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ inyuĩ mwĩhũrĩre irũhi. Mũndũ ũyũ nĩwe wĩna kahiũ na nĩwe wĩ ndĩri na nĩwe wĩ mbucĩrĩ, tũmũikare haraihu.
Githĩ ti ongerere mbia cia vijana mahũre biacara, ongerere cia atumia mahũre biacara, tũthondekerwo bara ciothe. Ĩ kana tiguo? Haha nĩho tũrĩ na tũkũnyita. Ta rĩu niĩ nĩwaigua nĩ ndĩraheirwo kawĩra ona gũtuĩka ndigĩkoragwo ha we. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega, mũhũrĩre irũhĩ. Asanti, Ngai amwĩke wega andũ aitũ, na tũnyite oha, tũnyite oha. Ũcio nĩwe wĩna kĩondo meni, na nĩ ũramenya ũrĩa niĩ nyendete kĩondo. Haha nĩho kĩondo kĩrĩ. Asante sana.
Na wetu Bwana Wamatangi aseme jambo.
Githũngũri mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Tusalimiane hivyo. Asante, asante, asante. Mwana ũyũ tũgeithanie. Asanteni sana. Thank you, thank you, asanteni. Haya, niwaulize watu wetu, munasema rais akuje tena na azidi na kukuja na atuletee vitu ya hapa ya Kiambu. Tulikanile kaundu kanini, tusikizane mambo kidogo sana. Sisi kama wana Kiambu na rais, mimi nasemea hapa mbele yako, sisi tumesema na governor ndiye alianzilisha kutoka mwaka wa 2025 mpaka 2027 hatuna mambo ya siasa, tunataka mambo ya maendeleo. Kana toigire atia? Na tulisema yule mtu anataka siasa apeleke nyumbani kwao. Kana tugo toigire. Tumesema hapa hii Kiambu tunataka maendeleo peke yake. Nitwanyita nado itu. Sasa hapa rais, hiyo soko yenye umejenga iko na wamama zaidi ya wamama 1,600. Wamama wenye wamepata nafasi sasa watakuwa wamama 800. Wale wengine 800 bado wanagojea. Ile tutakuomba ni kwamba hiyo soko phase 2 tuikimbize. Ya pili, Your Excellency, hii Githunguri yetu, hata kama tumepata huyu contractor amekuja amefikisha barabara hapa, tutakuomba ukiingia kwa hii Githunguri ndani, kwa hii mitaa yote ukipita ni matope katikati ya hii maduka. Huyu contractor mwambie kwa vile ni wa national government atuwekee lami huku ndani ya hii town yetu ya Githunguri, ama namna gani jamani? Akituwekea lami ndani ya hii Githunguri yetu, sisi tutakuwa tuko sawa sawa. Your Excellency, niseme kwa vile umesema mtu mwenye hafanyi kazi ataenda nyumbani mwaka wa 2027, ama namna gani? Wacha mimi niwaulize wana Githunguri, kwa vile tumekuwa na nyinyi sasa miaka 2 na mumeona kazi yangu, niwaulize, Wamatangi anafanya kazi ama hafanyi kazi? Wenye wanasema Wamatangi anafanya kazi ni wa mkono, rais aone tunafanya kazi kwa hii kaunti yetu. Your Excellency, sisi hatuna mpango wa kwenda nyumbani 2027. Sisi tuna mpango wa kuhudumia hawa watu, na niliwaambia wana Kiambu, ikifika 2027 mtu atapitishwa na kazi yake. Kana toigire atia? Niguo toigire. Na tumesema wakati ya kudanganywa imekwisha. Viongozi wakichaguliwa wanapotelea Nairobi, wakipotea Nairobi wanakuja wakati wa uchaguzi. Niguo toigire. Tulisema sasa kazi hapa, mtu akuje na report form tuone ile kazi anafanya. Kana tugo toigire. Ya mwisho jameni, niwaambie hii kaunti yetu ya Kiambu tumesema ya kwamba sisi kama serikali ya tatu inaongozwa na Wamatangi tunaweka mfano. Your Excellency, for the record, hapa hii hospitali tumeshukuru. Nikufahamishe Your Excellency ya kwamba hii kaunti tuko na hospitali nyingine 6 kama hii. Ilikuwa imeanzilishwa mwaka wa 2015 na ikawachwa kama imelipwa 200 million. Saa hizi mimi nimekamilisha hizo hospitali zote 6 kutoka kule Rukuma. Nimekamilisha hospitali kama hii kule Karori. Nimejenga hospitali mpya kama hii na nimemaliza kule Gachororo Juja. Nimemaliza hospitali niko 98% kule mahali kunaitwa Garariga ile ya Bibirioni. Your Excellency, hospitali zetu za level 3 Wamatangi saa hizi nimejenga hospitali ya level 3 26 na hawa wanajua na ikaisha. Your Excellency, nikipatiwa kazi na hawa walinipatia kazi kaunti ya Kiambu, tuko na mashule 524. Wakati nimechukua hii kazi, Your Excellency, hakuna hata shule moja ilikuwa imejengwa shule ya ECD. Mimi ninajenga ECDE complete, darasa mbili, ninaongeza mpaka ofisi ya mwalimu, ablution block, ninaongeza mpaka pale mpaka kitchen. Your Excellency, today, for the record, when you're in Githunguri, nimejenga hiyo shule moja moja 309 na nimemaliza. Your Excellency, na nimeongeza mpaka feeding program. Sisi wakati tunasema tunafanya kazi, Your Excellency, tunafanya kazi. Ule mradi wako ulianzisha wa kupeana fertilizer, Wamatangi alichukulia akasema, mimi ndio nitatembea na hiyo agenda ya kufikia watu huko chini. Ninawekanga hiyo fertilizer, tunaweka kwa roli, tunagawia kila mtu, tunapelekea nyumbani. Jana tumekuwa kwa hii uwanja tukiwa na fertilizer hiyo stadium, tukiwa na mahindi, tukiwa na avocado, tukiwa na nguruwe, tukiwa na toshui ya wamama wote. Sisi tunafanya kazi ama hatufanyi kazi? Na ndio Your Excellency, mimi nataka nikwambie, msema kesho ni muongo. Mtu akitaka kazi ya Kiambu akuje afanye kazi, na sisi tunaweka baa ya kuruka kuwa gavana hapa juu. Mwenye anataka hii kazi baada ya Wamatangi atakuja ajitahidi mara tatu, ama namna gani jameni? Na niwaambie nyinyi wana Githunguri, tulisema ya kwamba hii kazi Wamatangi tumekubaliana ile tunafanya, tunatembea 10 bila break, ama namna gani? Ni uongo ama ni ukweli? Harambee! Harambee! Wangapi wanasema 10 bila break kwa Wamatangi? Mkono juu. 10 bila break. Asanteni. Niwaambie hii mahali yetu tumesema Kiambu tunabadilisha. Your Excellency, jana niliwaambia hapa, wewe ukitaka kukuja Kiambu usidanganywe na mtu ya kwamba hapa iko mtu anakuzuia. Kuja tufanye kazi. Tuko pamoja jameni, si tunasema hapo sasa na tuendelee vizuri. Atuoneshe hivyo rais. Asanteni, asanteni, asanteni na Mungu awabariki. Asanteni. Haya, Your Excellency, hapa niko na speaker, panda hapa speaker. Niko na speaker wetu hapa. Haya, haya.
Watu wa Githunguri hamjambo? Mmefurahi kuona rais wetu? Your Excellency, moja tu. Kuna barabara ambayo umesema inatoka mahali inaitwa Rioki, inapitia Karia, inatokea Ikino. Nikueleze Your Excellency, hapo ni nyumbani. Sisi wenyewe tumepanda hiyo mandizi, tumechoka mpaka tumeungana kutengeneza hiyo barabara. Tumekushukuru vile umesema utatutengenezea. Na Your Excellency, wakati unaweka budget ya next year, iko barabara inatoka kwa Michael kufika Kibishoi section kidogo, ututengeneze hapo Your Excellency. Kuna barabara nyingine inatoka junction ya Gathirimo inafika Metahato, inatoka kwa Donga, Your Excellency. Na kwa sababu mimi ni mtu wa kujipanga, hizo barabara nimeweka hapa Your Excellency, nitakupatia uweze kututengenezea. Mnapenda rais wetu, tuonyeshe mapenzi ya rais wetu. Asanteni.
Haya, wewe panda hapa. Haya, salimu sema moja tu.
Githunguri hoye! Githunguri hoye! Your Excellency, tunasemaga mgeni njoo, mwenyeji apone. Karibu sana Githunguri, umenena yote. Tumefurahia, karibu tena.
Asante Your Excellency, wacha MCA wainue mkono. MCA wetu mahali mko, kila mtu ainue mkono. Nilikuwa tunasema hiyo Excellency ndio ujue ya kwamba tumeamua vile umesema, kazi tunafanya pamoja. Kiambu, Your Excellency, hakuna fitina, hatuna vita upande wa kwetu. Tutawaomba viongozi wengine, kubalini tushirikiane, watu wa Kiambu wafaidike. Ama namna gani jameni? Asanteni sana na mbarikiwe.
Kako hapo.
And all the time ndarũgama haha njuge o kaũndũ kamwe tu andũ aitũ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, barabara ya kuma Ruiru gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Uplands yambĩrĩirio nĩ His Excellency the President and Deputy President, ulianzisha na umekuja kukamilisha. Asante sana Your Excellency. Hii hospitali tulianzisha na umekuja kuikamilisha. Kuna college ulianzisha kule Marige TVET, tuliijenga lakini haina vyombo za wana youth kufanya kazi. Nimeomba tafadhali, Your Excellency, ukimaliza mambo ya hospitali tuingie mambo ya college. Asanteni sana Wagithunguri kwa kujitolea kukuja. Asante sana.
Wengine wengi. Niko na Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya housing. Huyo mama ndiye atanisaidia kujenga hiyo soko. Mpatie dakika moja aeleze watu wa Kiambu, watu wa
Rais ametangaza hiyo kazi ya soko na affordable housing hapa Githunguri. Tuko na soko Kiambu yote. Rais ametaja 25 markets, lakini rais, hata umesahau kuna ingine 5 ya modern markets, zile kubwa, yote ni 30. Kazi hiyo yote niko na pesa. Mungetaka niendelee na hiyo kazi ama mungetaka nini? Tuendelee na hiyo kazi? Hebu nione tuendelee na hiyo kazi. Watu wa Githunguri, kazi iendelee, siasa baadaye.
mie.
Twarũgama mũthenya wa ũmũthĩ kũmũririkania atĩ president nĩokire gũkũ ũmũthĩ nĩgetha maũndũ marĩa twĩrĩire matuĩke ma kũhinga na maũndũ marĩa tũbangĩire matuĩke ma gũkinyanĩra na barabara citũ ihingũrwo, tondũ mahinda ma siasa nĩ mathiru, rĩu nĩ mahinda ma kũruta wĩra, na twamũthaitha mweterere wĩra ũcio ũrĩke. Thengiũ mũno andũ.
Sasa nyinyi nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Eh? Basi makelele sasa itoshe hapo. Niko na waziri wangu hapa anaitwa Rebecca Miano, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Veronica Maina, seneta wa kutoka Murang'a, mpigeni makofi. Niko hapa na PS wangu Bwana Mariro, atamalizia sisi hospitali, mpigeni makofi. Niko na Sabina Chege kutoka Murang'a, mpigeni makofi. Niko hapa na Kawanjiku, mpigeni makofi. Niko hapa na Bwana Mbugua, mpigeni makofi. Niko hapo na Simon King'ara, mpigeni makofi. Niko na Salome Muya, PS wangu, mpigeni makofi. Niko hapa na Modhongo wa Ruiru, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Muthoni Mary, ananisaidia mambo ya hospitali, mpigeni makofi. Niko na Bwana Kororia, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Nyamo, mpigeni makofi. Niko na huyu anaitwa Karobio, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Jane Kagire kutoka kule Laikipia, mpigeni makofi. Niko na huyu mama anaitwa Alice Ng'ang'a kutoka Thika, mpigeni makofi. Niko na Deputy Governor wa Nairobi Bwana Muchiri, pigeni makofi. Niko na Dona hapo, mpigeni makofi. Niko na Bwana Gathecha ambaye ni Deputy Head of Public Service, mpigeni makofi. Niko na Engineer Kerago, mpigeni makofi kutoka Limuru. Niko na Bwana Mwangi ambaye ni PS wangu, mpigeni makofi. Basi niko na Bwana Mashua, mbunge wa Kiambu, mpigeni makofi. Na niko na Mama Mainge kutoka hapo, pigeni makofi. Asanteni sana watu wa hapa Githunguri, nimeshukuru sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Thank you very much. Thank you very much.